Maana ukitaka kuona ni ishara, huyu mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaenda kuoa binti wa Lawi, jina la Bwana libarikiwe. Unaenda kugundua ni kwamba huyu ndiye baba yake Musa. Lakini kwa haraka tu hapa niwaambie jina la baba yake Musa anaitwa nani? Kila mmoja atajitafuta kweli.
Hatujui kabisa.
Mtajitafuta kweli baba yake Musa alikuwa anaitwa nani?
Hatujui.
Lakini yuko jina lake. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa maana ipi nataka kusema na wewe asubuhi ya leo? Naanza kusema ya kwamba Mungu hufanya kazi na watu ambao wako nomo kabisa, wa kawaida, normal, ili awafanye kuwa ishara na awafanye kuwa baraka katika dunia hii. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema kwenye mstari ule wa pili, yule mwanamke akachukua, bado hana jina, yule mwanamke akachukua nini? Akachukua mimba. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yule mwanamke akachukua mimba, haleluya, akazaa mwana, na alipoona kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu.
Amen.
Kunaanza kubadilika, haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Akazaa, haleluya, akazaa nani?
Amen.
Mwana. Si unaona kunaanza kubadilika, sio akazaa mtoto. Sijui mnanisikia watu wa Mungu?
Amen.
Yaani kunaanza kutoka kitu ndani ya kitu. Huyu asiyejulikana anaenda kuzaa kitu kinachotaka kwenda kujulikana. Akamzaa mwana. Bwana Yesu asifiwe. Cha ajabu unaweza kuona huyu aliyezaliwa, haleluya, sio wa kwanza.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana. Huyu azaliwa sio aliyezaliwa wa kwanza ni Harun.
Amen. Wa kwanza.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Miriam alikuwa dada yake nani? Musa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Miriam alikuweko na nani mwingine alikuweko? Na Haruni alikuweko. Lakini cha ajabu kinatajwa anayezaliwa sasa. Binti wa Lawi akaenda kuoa mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaenda kuoa mtu wa nini? Wa nyumba ya Lawi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana yake kuna tafsiri moja kubwa hata katika namna ya kuoa au kuolewa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kuoa au kuolewa kunahitaji upate connection ambayo Mungu aliyoiandaa. Kwa sababu ukipata connection ambayo Mungu ameiandaa, kitakachozaliwa lazima kitakuwa kitakatifu. Bwana Yesu atubariki sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anasema yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana mwana. Alafu anasema alipoona kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu. Maana yake ni kwamba kinachozaliwa lazima kiwe kizuri. Amen.
Amen.
Kinachozaliwa lazima kiwe nini?
Kizuri.
Na kinapozaliwa si lazima kifichwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima kifichwe, maanake kinapofichwa kinaandaliwa kulindwa ule uzuri wake uliokuwa nao katika siku za baadaye. Na ndio maana wakati mwingine hata tuweze kuwa na, unaweza ukazaa mtoto awe mwanaume au mwanamke, unaweza ukazaa mtoto ni mzuri, unatakiwa umlinde au mfiche, maanake uyalinde maisha yake, kwa sababu baadaye anaweza kuwa ishara. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Unakuwa na mtoto kila wakati anachokifanya unasema tu, wewe fanya tu, utajua wewe maisha yako, utajua tu maisha yako. Haiko vile. Ukifiche au ukilinde hicho kitu kitakuwa sababu ya baraka katika siku za baadaye. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakwea katika majani kando ya mto. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya.
Amen.
Umbu lake mtoto akasimama. Unanisikia umbu lake? Umbu lake manake nani?
Dada yake.
Dada yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue atakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando kando ya mto. Naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta.
Akakifungua akamuona mtoto, na tazama, mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo watoto wa Waebrania. Haleluya. Akamkuta mtoto anafanya nini jamani? Analia. Alipomtazama akamjua kabisa huyu ni mtoto wa Kiebrania. Haleluya.
Amen.
Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwao akunyonyeshe mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Haleluya. Mtoto ni wa kwako, unanyonyesha wewe, na binti Farao anakupa nini? Mshahara. Kuja kuzingatia na ukijua ya kwamba huyo mtoto, Bwana Yesu asifiwe, huyo mtoto unayemnyonyesha na unalipwa mshahara, huyo mtoto sio wa kwako.
Amen.
Mtoto wa kwako unaweza ukanyonyesha ukalipwa mshahara. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwanza haijawahi kutokea mtoto unanyonyesha alafu unalipwa mshahara. Eh?
Hamna hiyo.
Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini unaanza kuona hiyo, ndio waanze kuona Mungu anaanza kufanya kazi na mtu wa kawaida kabisa, kuanza kufanya ishara ambayo watu hawajawahi kuiona kwenye maisha yao. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uanze kuona hata wewe ungekuwa kama wewe ndiye mama wa huyo mtoto. Sijui mnanielewa watu wa Mungu.
Amen.
Wewe ndiye mama wa yule mtoto. Sikia, kama mama wa yule mtoto unamuona mwanao anakuja, mama, mtoto wa binti wa mfalme ameniambia kwamba uje uende ukamnyonyeshe yule mtoto na atakupa mshahara. Tukio kama hilo tu, hilo ndio linaloanza kukufanya wewe uanze kuona hii ni ishara. Alafu ule mshahara atakaokupa kunyonyeshia, unadhani ni hela ndogo? Eh? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Binti Farao anampa mama yake Musa mtoto aende akanyonyeshe. Bwana Yesu asifiwe. Ili awe na maziwa ya kutosha. Unadhani atakuwa anapewa hela ndogo?
Nzuri Bishop.
Kuanzia asubuhi atakula vizuri, mchana atakula vizuri, jioni atakula vitu vya kumfunika mtoto.
Vizuri. Vizuri. Ya kisasa gharama kubwa.
Mahali atamuulizia, je, mahali ambapo unapolala ni pazuri kwa huyu mtoto alale vizuri? Hapana, silali mahali pazuri, nyumba yangu ya nyasi, toka huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amena.
Mara nyingi nawaambiaga watu katika kufundisha, haleluya, tumepoteza thamani ya kujua utaratibu wa Mungu kuishi na watu duniani uko vipi.
Mm.
Sijui mnanielewa watu wa Mungu.
Mm.
Unaweza ukazaliwa nyumbani kwa baba yako au unaweza ukazaliwa nyumbani kwa nani? Kwa mama yako.
Amen.
Lakini ukakuta mjomba au shangazi au baba mdogo au mtu mwingine akafika akasema, huyu mtoto napenda nikae naye mimi.
Mm.
Ana watoto wa kwake, lakini akasema mimi nataka nikae naye mimi.
Na mtoto wako.
Mimi nimlishe, mimi nimsomeshe, asome, nipe mimi. Utasikia mzazi wa mtoto ambaye hana akili, sijui unanisikia?
Mm.
Utasikia huyu ni mtoto na mimi hata mimi nampenda, acha akae kwangu.
Yeah.
Hey, unajipotezea thamani ya yule mtoto. Sijui mnanisikia watu wa Mungu.
Amena.
Ukianza kuona mtu anamhitaji mtoto wako akae naye, aishi naye, tambua ya kwamba huyu mtoto anaenda kuwa ishara. Mungu ndio anaenda kuwa baba yake, sio wewe. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amena.
Haleluya wapendwa.
Amena.
Hii naisema kwa sababu watu wengi wameipoteza. Utakuta anafika kule kwa mjomba au kwa shangazi, anakaa huko, mama kila wakati hivi, unakula vizuri kweli huko? Wanakutunza, unalala vizuri kweli? Mtoto asiyekuwa na akili, mama mimi hapa sili, wananitesa, bora urudi kwangu bwana.
Eh.
Kumbe pale umeenda training.
Ya kwamba umeenda kule ujifunze, kuna neno unalipokea kule, uje ulisaidie hii familia ya kwenu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana kuna watu wengine, mimi hapa sio kwetu hapa. Mama tu alinileta, unashika shika shavu la nini? Uko training pale. Mungu ameona ya kwamba ukikaa pale hautakuwa sababu ya uokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anakutoa, anakupeleka mahali pengine, kuna kitu kiko pale kwenye ile nyumba kitashuka kwa ajili yako ili uje kuwasaidia watu wako.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana kuna wakati unaona binti Farao akasema huyu mtoto ni mzuri, akampenda. Ule uzuri unatoka wapi? Mtoto wa Kiebrania, wewe unaweza ukapenda mtoto wa mtumwa? Na wauliza kweli.
Sio rahisi Bishop.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Unapenda mtoto wa mtumwa, kwanza unajishushia hadhi. Kiheshima tu unajishushia nini?
Hadi.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa unaikuta hiyo ndio maandalizi ya nabii mkubwa ambaye atakayemtambulisha Mungu duniani, ambaye anaitwa Musa.
Amen. Unaona Bishop, kama mimi mchungaji Moises alinitabiria akasema naona una tuvulana tuwili ndio vile pale Junior na Brian ni vya kwako vile, hakikisha unavishika.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuna neno Mungu alimwambia Abrahamu na alimwambia na Sarai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimwambia Ibrahim, Abraham wakati anaitwa Abraham, mimi nataka nifanye agano na wewe. Agano langu ni hili. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ya kwamba wewe utakuwa baba wa mataifa mengi. Baba, sijui mnanisikia?
Amen.
Kuna wakati unaitwa baba wa kuwa na watoto wengi.
Wengi.
Na Sarai hautaitwa Sarai, wewe utaitwa Sara.
Sara.
Maana yake ni nini? Mama wa mataifa mengi.
Mama mengi.
Na ukianza kuona mama wa mataifa mengi, na ndio maana itafika mahala ukitaka kuwa mama au ukitaka kuwa baba, huwezi ukaishi nyumbani kwako bila watu.
Baba.
Haliko hilo. Lazima nyumbani kwako kuwe na nini?
Watu.
Watu. Ndio utakuwa na hiyo sifa ya kuitwa baba. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Uwe na watu ambao sio wa kuzaliwa kwenu, wala wakati mwingine sio wa ukoo wenu, watu wala sio kabila lenu. Watu wengine wanaishi miaka na miaka wanaishi hapo. Nadhani ukitaka kujua sifa ya Ibrahim, si unaweza ukaishangaa. Maandiko yanasema wazi, Abrahamu akawapa silaha vijana waliozaliwa nyumbani kwake, vijana 400. 400 waliozaliwa wapi?
Nyumbani kwake
Mia ngapi?
400 silaha.
Akawapa nini? Sasa hao ni wanaume tu, hawajahesabiwa wanawake waliozaliwa nyumbani kwake.
Na walio wazaa hawajahesabiwa
Bwana Yesu atusaidie. Na hao sio waliozaa Abrahamu, waliozaliwa tu wapi?
wakiwa nyumbani kwake pale Ibrahim.
Nyumbani kwake. Akiashiria lile Mungu alilolisema, wewe ni baba wa mataifa mengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
So kwa hiyo Mungu anaanza kuwachukua watu wa kawaida kabisa, anaenda kuwafanya kuwa ishara kwenye maisha yao. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na anapoanza pale, na tunaporudi kwenye kitabu chetu cha Kutoka, binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu kamnyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako. Na yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Haleluya. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanaye. Sijui unanisikia?
Amen.
Akamleta kwa nani? Kwa binti Farao, akawa nani?
Mwanaye.
Mwanaye, sio akawa mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya. Huyu binti Farao akawa nani jamani?
Amen. Mwanaye.
Sio akawa mtoto wake. Kiasi kwamba hata binti Farao naye hajulikani hata mume wake alikuwa nani.
Hajasemwa
Kinachosemwa tu Musa akawa binti, mtoto wa binti wa nani?
wa Farao.
Hivi kama Musa akawa mtoto wa binti Farao, alikuwa anakula nini?
Kabisa.
Alikuwa anavaaje?
Nguo za mtoto wa mfalme.
Kuna nini alikuwa anakosa?
Hakuna alichokuwa anakosa kwa Farao.
Maandalizi. Acha niwape siri moja ya ajabu ambayo mtaishangaa leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati Mungu anaongea na Musa waziwazi katika Kutoka sura ya 19, anamwambia Musa ya kwamba kama mtaitii kweli kweli sauti yangu, amen, mtafanya nini jamani? Mtaitii sauti yangu kweli kweli, mimi nitawafanya kuwa ufalme na ukuhani. Sijui mnanielewa?
Amen.
Nitawafanya kuwa nini? Wafalme na nini?
Ufalme na ukuhani.
Na ukuhani. Sijui unanisikia?
Amen.
Mungu hawezi kuongea kitu ambacho na wewe ukijui. Na nielewa hapo pamoja nachosema. Mungu hawezi kuongea kitu ambacho na wewe ufanye nini?
Ukijui.
Alipozungumzia habari ya ufalme na alipozungumzia habari ya ukuhani, alikuwa anaifanya akili ya Musa ielewe maisha ya kifalme aliyolelewa kwa nani? Kwa Farao. Na maisha ya ukuhani ambayo alienda kukaa kwa nani? Kwa Yethro. Maisha aliyozoea Musa kwa Yethro akiwa kama kuhani, alimuona Yethro alipokuwa akiishi. Kila wakati kulikuwa na huduma, kila wakati kulikuwa na sadaka zinaletwa kwa kuhani, kila wakati kulikuwa na maombezi ya kila namna. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kila wakati kulikuwa na hekima iliyovuka mipaka kwa Yesu kwa ajili ya kusaidia watu. Sasa ili kumtia shauku au kumtia hamu Musa, Mungu anamwambia kama mtaitii sauti yangu kweli kweli, mimi nitawafanya kuwa ufalme na nini?
Na ukuhani.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mtoto yule akakua. Maandiko yanasema mstari wa 10 anasema mtoto akakua naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanaye, akamwita jina lake Musa, akasema ni kwa sababu nalimtoa majini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu waliitwa majina yao kulingana na tukio lililoonekana ndani ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo unaanza kufika mahala na kugundua ya kwamba kunaanza kutoka kitu cha kawaida kinaenda kuonekana kitu kisichokuwa cha kawaida. Mtoto amezaliwa katika nyumba ambayo haijulikani, hata baba yake alikuwa hana sifa zozote. Amen.
Amen.
Lakini anaenda kuishi kwa nani? Kwa Farao.
Farao.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Akiishi nyumbani kwa Farao, akajifunza maisha ya kifalme yako vipi. Akajifunza elimu yote ya Afrika ambayo tuliyokuwa nayo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimeanza kusema Mungu huanza kufanya kazi kwa watu wa kawaida kabisa, kuwafanya kuwa ishara katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana ukaanza kujua kwamba kwa nini Musa alikuwa na namna fulani ya maisha. Mstari wa 11 anasema hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri mmoja anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Amen.
Amen.
Basi akamtazama huko na huko, alipoona kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Unajua kwa nini alimpiga? Nawaambia Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimpiga kwa sababu bado Musa alikuwa anajijua maisha niliyoishi mimi ni maisha ya kifalme. Hawa watu wa kawaida hawawezi kufanya hivi vitu kwenye maisha ya ndugu zangu. Akaleta ile maisha ya nini?
Ya kifalme.
Wewe hapa uwe na mtoto wa rais yoyote hapa, unaweza ukamchokoza ovyo, hata kama hana nguvu, atakupiga makofi ya zalani, alafu wewe thubutu umtandike uone.
Thubutu.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya. Na ndio alifanya yeye, akamtandika, akamuua, akamficha chini ya nini?
Amen. Ya mchanga.
Ya mchanga. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo picha ambayo tunataka tuione hapa ni kwamba watu ambao walikuwa hawana jina kabisa akawafanya kuwa na jina.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Mungu hakuna kuwahi, kwa Mungu hakuna kuchelewa.
Amen.
Eti kusema kwamba Mungu amekawia, Mungu amechelewa kunijibu maombi yangu, hiyo kwa Mungu haiko vile. Mungu saa yoyote ile, ye kwake inaweza ikawa ni tukio ambalo likashangaza dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Na huyo ndio naanza mtu wa kwanza anaitwa nani? Musa, ambaye hakuwa na wala kueleweka, wazazi wake walikuwa hawana jina lolote, lakini Mungu alitumikisha watu wa kawaida wakawa watu wa ishara kwenye dunia hii.
Musa. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumaini letu tunamwangalia Mungu, na Mungu yeye ndiye anayetuwezesha katika mambo yote katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mtu wa pili tunamsoma kwa kifupi tu, lakini tutaendelea siku nyingine. Tunasoma kitabu cha Waamuzi. Haleluya.
Amen.
Waamuzi sura ile ya 6. Kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6. Haleluya.
Amen.
Sura ile ya 6. Sura ile ya 6 na mstari wa 9, no, mstari wa 8. Haleluya.
Amen.
Waamuzi sura ya 6 mstari wa 8. Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli. Naye akamwambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta nyinyi mkwe kutoka Misri, mkawatoa katika nyumba ya utumwa. Amen.
Amen.
Aliwatoa katika nyumba ya nini jamani?
Ya utumwa.
Kuna wakati lazima kuna utumwa fulani ambao umekutesa miaka mingi. Huo utumwa lazima utoke ndio ujue kwamba huyu ni Mungu aliyenitoa.
Umeona Bishop?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna vitu ambavyo lazima ufike mahala uanze ujue kama kweli na mimi Mungu amenitoa. Haleluya.
Amen.
Mimi nilikuwa nasema kama mimi maisha yangu nikipiga mahesabu kwenye familia yetu, haleluya.
Amen.
Kwenye familia tu ya kwetu tu ya upande kama wa baba, haleluya, sio wa mama, upande wa baba. Nikawa nikasema kama mimi ni Mungu amenitoa kwenye utumwa. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kuwa na maisha ambayo natoka hapa, haleluya.
Amen.
Nafika kwenye mahala kukutana na watumishi ambao sikuwahi kukutana nao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haijaisha hiyo tu, natoka Tanzania naenda Marekani.
Amen.
Nakaa ishi Marekani na watu wananisikiliza Marekani. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na bado wananitii. Huoni kama ni utumwa fulani? Na ukiwaangalia ndugu, hata yule dada yangu alifika mahali hapo, bado utamwona yeye bado, oh Bwana tupate maswezi, mizimu sijui inatupata.
Ulitoka
Naambia wewe, ningekuwa na hiyo mizimu huko ningeenda Marekani. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen. Bishop.
Wananipeleka ambako siko kabisa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lazima ifike mahala kwenye maisha yako kuna utumwa fulani, uanze kuona unatoka. Yaani ifike mahala hata uanze kuona ya kwamba, mimi nataka niwaambie ule ukweli. Tuanze kufika mahala tuone hata chakula, sijui unanisikia, kisiwe kwetu kama ni utumwa.
Amen.
Sijui mnanisikia.
Amen.
Chakula kiwe ni kitu cha kawaida kwenye maisha yako. Kama unataka kula unakula. Sio mpaka ulie mpaka uchoke ndio unakosa chakula. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nami naliwaokoa kwa mkono wa Misri, mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea. Unaona, aliwaokoa kwenye mikono ya Misri na wote waliokuwa wanafanya nini?
Wanawaonea.
Sasa sisi tunaonewa na nani? Sina vingi.
Vingi sana.
Maisha tu yenyewe yanafanya nini?
Yanatuonea.
Maisha sasa, kama maisha yanakuonea inakuwaje? Kuna wakati unatamani hata uwe na vitu vizuri viwe faraja kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unatamani wakati mwingine, sio dhambi, mimi naambia sio dhambi kuwa na vitu vizuri. Wala sio vibaya. Kuna wakati mwingine unatamani uwe hata na vitu ambavyo ungesema hapa, kwa mfano kama si kanisa letu hapa tunahitaji kuwa na instrument za kutosha. Ambapo tukipiga hapa saa ya kuabudu, drums ziko pale, keyboard iko pale na kila kitu. Zikiimbwa, si unasikia mvumo ule unaotoka si eh? Inakuwaje hapa?
Nzuri sana.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna utumwa fulani lazima tutoke. Na aliwafukuza watoke mbele zenu. Kuna vitu lazima avifukuze. Kuna mtu anaumwa kiuno, Mpaka anafika mahala hichi kiuno changu kimeanza tena, anakiita kiuno chake. Unaliita hili tatizo langu. Bwana Yesu atusaidie. Anaumwa kichwa wewe mpaka hichi kichwa changu kimeshanianza tena. Unakiita ni cha kwako. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amena.
Hapana, lazima kuna vitu afanye nini? Avifukuze. Kuna vitu lazima kabisa anavifukuza. Hakuna utumwa mwingine mbaya mimi nawaambia kwenye maisha ya dunia hii kama uoga. Uoga ni nini jamani?
Utumwa.
Unatesa watu sana. Watu wote ambao waliofanya mabadiliko makubwa duniani ni watu waliojaribu. Wakaondoa nini?
Uoga.
Hivi watu waliotengeneza ndege wangejua kwamba hizi ndege tunazozitengeneza kuna siku zitaua watu, wangetengeneza?
Wasingetengeneza.
Maana yake alijua kwamba kabisa hapa naondoa kitu kinachoitwa nini?
Uoga.
Anasema jaribu Bwana. Oh, mimi mzazi wangu hakuweza, mama yangu hakuweza, baba yangu hakuweza. No, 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 haya sio maisha. Kama baba hakuweza, wewe utaweza. Bwana Yesu atubariki sana.
Amen.
Kama mama hakuweza, mimi nitaweza. Unabakia tu kila wakati ukikiona kitu kizuri na meza mate tu. Hayo mate mpaka yatajaa tumboni. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Kisha analiwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambayo mwaketi katika nchi, lakini amkuitii sauti yangu. Haleluya.
Amen.
Amkuitii sauti yangu. Oh. Bwana Yesu atubariki sana.
Amen.
Malaika Bwana akaenda akaketi chini ya mwalomi uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwaberi, mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo na kuficha machoni pa Wamidiani. Malaika Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Unaona Gideoni mtu anatokewa na Mungu, jina mbinguni analoitwa yeye ni nani?
Shujaa.
Wakati yeye anajiona nani?
Mtu wa kawaida.
Na ndio kitu ambacho cha ajabu sana anachokiona. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Malaika Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja naye shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nami, mbona mambo haya yote yametupata? Sijui mnanisikia?
Amen.
Ikiwa wewe uko pamoja na Mungu, mbona haya mambo yote yametupata? Haleluya.
Amen.
Na kwa sababu siendi mbali, nataka ni usikie kwamba hapo, ikiwa uko pamoja na mimi, mbona mambo haya yametupata? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikiwa pamoja nami, mbona mabaya yote yametupata?
Nami hapo sasa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yalikupata ili mimi niwe Mungu kwako sasa.
Amen.
Ndio hiyo sasa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Niliacha yakupate, na ndio maana nakuja sasa nikikwambia kwamba mimi ni Mungu, nataka kufanya kitu kwenye maisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaenda kwa mtu ambaye yuko zero, lakini anaenda kuwa hero.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwani wengine ni wakina nani na wewe ni nani?
Amen.
Kinachohitajika tu ni Mungu awe pamoja na sisi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kinachohitajika Mungu awe pamoja na nani?
Na sisi.
Kama wao wamesoma, haleluya.
Amen.
Kama wao wana hela, wewe una Mungu.
Amen.
Ukimpata Mungu umepata vyote.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Wenye hela watakuja kusarenda kwako.
Amina.
Wasomi watakuja kusarenda kwako.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kinachohitajika tu ni kwamba wewe ukae katika usahihi ule Mungu anaohitaji tu. Anamwambia Gideoni, shujaa. Gideoni anasema kwa nini mambo haya yametupata? Anamwambia simama kwa uwezo wako uliokuwa nao. Anasema sisi kwetu ni wadogo, sisi kwetu ni wadhaifu, sisi kwetu ni maskini. Mungu hajali umaskini, hajali tatizo ulilo nalo. Anachokuja kwako anauangalia moyo wako tu.
Amina.
Nitumike pamoja na wewe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anapoutazama moyo wako, moyo wako tu ule, unajua alimwambia mzee Yese wakiwa na Samueli, anamwambia Bwana, angalii sura. Kama ningeangalia sura ningewatafuta watoto wazuri hata wa Sauli, maana ni wazuri, wanaishi nyumba ya kifalme, lakini nimekuja hapa kuja kuutazama moyo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Bwana alipoangalia moyo wa Daudi akajua kuna utimilifu wa kazi yake unaenda kuonekana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo naanza kusema ya kwamba Mungu huanza kazi na watu ambao waliokuwa wa kawaida na kwenda kuwafanya kuwa wa ishara. Acha kujiona kuwa ya kwamba wao wengine wako mbali, wengine wametangulia, wengine wana uwezo, walitangulia, lakini bado maandiko yanasema wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho anaenda kuwa wa kwanza.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Oh, mimi sijulikani, mimi sijui niliachika, mimi sijawahi kuwa na mume. Acha hivyo vituko kuwaza hivyo, bado yuko aliyeishinda mauti na kaburi, ambaye anayeweza kubadilisha kitu sasa hivi na ukawa ishara kwenye maisha yako.
Amen.
Na Mungu atubariki katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo tuna neno ambalo tunahitaji kuliombea asubuhi ya leo. Haleluya.
Amen.
Tunaomba ya kwamba Bwana uone maisha yangu. Haleluya.
Amen.
Ninajiweka mbele zako, unitumikishe vile upendavyo.
Amen.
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 Acha kuangalia udhaifu, kwa sababu hivyo vyote vilivyokuwa vinavyokutumikisha kama mtumwa, anamwambia Gideoni ya kwamba nitavifukuza vyote na ninakuweka kuwa huru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna gumu lolote Bwana
Usiloliweza?
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama,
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 wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
ni Bwana Yesu. Je,
Je, kuna neno gumu lolote
Bwana
usiloliweza?
tazama,
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
tazama, Bwana wote wenye mwili.
Je, kuna neno gumu lolote
Baba,
usiloliweza?
Baba, je, kuna
Kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza.
hakuna?
Je, kuna neno gumu lolote
Bwana
usiloliweza?
Baba, je, kuna
Kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza.
Baba hakuna?
Je, kuna neno gumu lolote
Baba,
usiloliweza?
Baba Mungu,
Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili.
Mungu hutumika na watu ambao wanaonekana kuwa wa kawaida ili akufanye kuwa ishara katika jamii.
Moyo wetu ndio ambao unahitaji.
Maana
Lakini
Katika kutumikia.
analo neno analolisema
Mungu mbinguni,
Sema ya kwamba
nakutaka ee Mungu mbinguni.
huwashusha wenye viburi na
Baba, Baba, Baba,
wale ambao
kuwainua wenyenyekevu.
tuinue ee Bwana, maana katika tunapitia ee Bwana, Baba unaenda kuinua ee Bwana, kama ulivyomuinua Musa ee Bwana, hivyo hivyo nasi utaenda kutuinua ee Bwana, kama ulivyomuinua Gideon ee Bwana, hivyo hivyo nasi ee Bwana.
wanaweza kuwa mbele zako. Ndio maana asante kwa sababu uinue kiwango mbalimbali zaidi sana na kutumikia Baba zaidi, tuondolee magumu, tuondolee Baba kila pambano
Baba, tunaomba sasa ee Bwana, inatosha sasa ee Bwana, ugumu mbalimbali ambao unatutesa ee Bwana, unatosha ee Bwana, madhaifu mbalimbali ambayo yanatutesa ee Bwana, inatosha ee Bwana, changamoto mbalimbali ambazo zinatutesa ee Bwana, inatosha ee Bwana.
asubuhi ya leo, zako inashuka chini ya mguu wako Baba, uniondolee kila madhaifu zote ambayo inaweza kuwa ndani ya maisha zaidi sana Baba, neema yako imeshaanza iendelee Bwana
Baba, magumu mbalimbali yanayotutesa ee Bwana, inatosha ee Bwana. Mapungufu mbalimbali yanayotutesa inatosha ee Bwana. Hali mbalimbali ngumu ee Bwana ambazo zinatutesa inatosha ee Bwana. Kupungukiwa kusiko kwa kawaida inatosha ee Bwana. Umaskini wa kipato inatosha ee Bwana. Kuwa katika vifungo mbalimbali Baba vya aina mbalimbali, vifungo vya kiroho, vifungo vya kiuchumi Baba, inatosha ee Bwana. Baba, kama ulivyomuinua Musa, tuinue nasi sasa ee Bwana, tuinue nasi sasa ee Bwana, tuinue nasi sasa ee Bwana, tuinue nasi sasa ee Bwana. Baba, Baba, ondolee hii hali ya kuwa down ee Bwana, ondolee hii hali ya kuwa down ee Bwana, ondolee hii hali ya kuwa katika
nahitaji sana Bwana, nahitaji kuongoza kila hatua
kando kando ya mto ee Bwana, katika mahali ambako siko kwetu ee Bwana. Baba, Baba, tuweke kwenye position yetu sasa, tuweke kwenye position yetu ee Bwana, kwenye nafasi yetu ambayo umetupangia ee Bwana.
nahitaji kuwa kuondolea kama madhaifu ambayo yanaweza kuwa ndani zaidi sana Baba,
Haleluya, haleluya. Mungu tusaidie ee Bwana, Mungu tusaidie ee Bwana. Mapungufu sasa yanatosha ee Bwana, madhaifu sasa yanatosha ee Bwana.
zaidi sana
Baba, Baba, changamoto zinatosha ee Bwana.
kuwa ukiangalia
Baba, ulimwinua Musa ee Bwana, tuinue nasi sasa ee Bwana.
oh Baba sasa bali
Baba, ulifanya Gideon kuwa shujaa ee Bwana. Japo shujaa Gideon alijiona ni dhaifu ee Bwana, na tena alikuwa left handed ee Bwana, lakini ee Bwana, kwa wakati uliokusudia ee Bwana, ukamfanya Gideon kuwa shujaa ee Bwana.
Baba
Baba, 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 tunaomba ee Bwana, tupe victory sasa ee Bwana. Baba, tufanye shujaa sasa ee Bwana, katika magumu tuliyonayo ee Bwana, katika mapungufu tuliyonayo ee Bwana. Baba, tuchomoke sasa ee Bwana.
fungua kila njia zote ambazo
Deliver us, ee Bwana. Deliver us, O God.
oh Baba,
Deliver us, O God. Deliver us, O God. Deliver. Baba, tuchomoe ee Bwana, hali ya kuwa chini, hali ya kuwa kudhalilika, inatosha ee Bwana, inatosha ee Bwana.
neema yako iendelee kuangaza ndani ya maisha zaidi sana Baba, ujalie neema yale ambayo yanakuja kama chukizo Baba, uniondolee kila nguvu zote ambazo zinaweza kuonekana mipango za kishetani nguvu na mipango mibaya ndani ya maisha yangu.
Mungu tusaidie, Mungu tusaidie ee Bwana. Baba, tujifunze kutoka kwa mtumishi wako Musa ee Bwana, jinsi ambavyo ee Bwana ulimtoa katika hali ya kuwa kuzaliwa katika Waebrania na baadaye ee Bwana akalelewa kwa Farao ee Bwana, akaishi maisha ya kifalme ee Bwana. Why not us? Why not us? Naomba ee Bwana, inatosha ee Bwana, inatosha ee Bwana.
Zaidi sana asubuhi ya leo, msalaba unashuka chini ya damu yako ili kuonekana kwenye ishara.
Baba, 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 tuinue sasa ee Bwana. Oh haleluya, oh haleluya, asante Baba.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunalihimidi jina lako na kulitukuza kwa sababu unastahili wewe. Asante kwa sababu wewe ndiye ambaye ulichukua vyombo vidhaifu ukavifanya kuwa vyenye nguvu. Na asubuhi ya leo watazama madhaifu tuliyo nayo, tunachohitaji tu ni nguvu zako tu zituwezeshe na kuyafanya yale ambayo tunahitaji kuyafanya kwa mapenzi yako Mungu. Asante kwa sababu utatubariki Mungu, utatuinua, utafanyika kuwa ishara katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Baba yetu,
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
neema,
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
mwambie jirani yako kwamba Bwana huanza na watu wa kawaida kuwafanya kuwa wenye nguvu.
Anawaanza na watu wa kawaida na kuwafanya kuwa wenye nguvu.
Amen.
Amen.
Hiyo.
Bwana wangu.
Mbona mna alikimbia kwa mayai kule za kule kunyumba?
Bado nilikuwa nimeenda mahakamani.
Ah, umeenda kule. Nasema mzee anakula mayai yeye mwenyewe kule.
Nimeenda mahakamani.
Wewe njoo baba yangu, wewe njoo nakuwa na kabisa kila kitu hapo.
Nimeenda mahakamani. Niko hadi.
Umeshatoka
Nimerudi jana usiku.
walisikiliza vizuri. Tunataka Tanzania tuijenge upya. Hii mwaka inataa anza. Tunataka kuwa na magari zetu zenye tutakuwa tunatembea nazo. Eh? Unasikia mzee? Wewe tutakuwa unaniongoza Moize, wanapitaka hapa hivi barabara ya kwenda Mwanza. Yaani gari za hapa zote ni zetu.
Mtego ulienda hadi Bomani kule.
Baada ya huko nani Baraka?
Mzee Wakina Cheni wale wote.
Mbele zako ninainama.
Yule namjua vizuri mimi. Yule akichukua namba 3.
Mama kiongozi, za asubuhi.
Alikuwa anarusha yule.
Basi niko naona hapa washapatengeneza, lakini hapa hawayapatia mlango. Hapa utaingia mlango. Ah, kumbe haiko lazima upakorope nao.
Yaani natoa michanga michanga.
Nilikuwa nataka niongee na wewe sasa kwa simu. Naenda hapa nje.
Kama sio wewe ningekuwa wapi? Umejawa na
Hakuna.
Wote namna hii, wote namna hii. Hakuna usiloweza Yesu, wewe usiloweza, hakuna Yesu. Wote tunaongeza zaidi. Hakuna usiloweza. Najua una nafasi, lakini tunacheza wote sasa. Aha. Are we ready? 1, 2, 3, we go. Wote vigelegele kwa Yesu. 1, 2, 3, we go. Hallelujah, hallelujah. Hakuna usilo. Hakuna usilo. Hakuna usilo. Wote, wote, wote. Yes. Weza. Yes.